Mkoa mzima au Tanzania nzima. Akasema haiwezekani, ukitaka hivyo uende Dodoma. Mkuu wa wilaya aliponiambia karatasi, aliponiambia jukumu lile, mimi nikashindwa. Sasa niliporudi huku, nilipokuja huku nikasema hapa kama nitakaa mimi kwenye serikali sipo, kwenye dini sipo, kwenye sekta yote sipo, mimi nitakuwa nitasaidiwa na nani? Na nitaweza vipi swala hili la bwana kulifaulu? Imebidi kuna mtu mmoja akaniambia bwana, kama ukiwezekana bora niende BAKWATA, fuatilia BAKWATA. Ndio nikaanza BAKWATA, nikaenda pale Mnazi Mmoja. Pale akaniambia bwana, toka kwenye karatasi BAKWATA itoke kwa BAKWATA kwako kule ulikotokea.
Huko ni Morogoro.
Tokea Morogoro, na Morogoro sio Morogoro. BAKWATA tarafa. Uanze na ngazi ya tarafa. Kutoka tarafa unakwenda mkoa. Ukitoka mkoa ndio unakwenda mkoa mwingine. Katibu wa mkoa kule na katibu wa mkoa kule. Hao watu wote walinganishe, karatasi zao zifanane. Ili ya kwanza itoke kwa BAKWATA wilaya, tarafa. Kweli nimefuatilia vile vile, nimeenda kama siku tatu. Nimefuatilia ile karatasi nimepata, nilipokuja huku nikaenda. Sasa nilipokuja huku ndio Ramadhani ilikuwa mwisho mwisho. Wakanambia bwana hapa mpaka mwezi wa saba. Basi misikiti mingi wameniambia mpaka mwezi wa saba. Sawa, sasa swali langu mimi nitafaulu vipi? Ambia ndio hivyo. Wewe jitahidi mpaka mwezi wa saba. Na kweli hali yenyewe kila nikienda baba ya mwezi wa Ramadhani tumemaliza bwana. Mwezi wa Ramadhani tumemaliza. Kwa hivyo sasa tunasomesha watoto wanazuoni. Kuna baadhi ya misikiti mingine mikubwa kutoka. Yaani msikiti wa hapo tu Kigogo ndio wamejitahidi wao 225,000.
Pengine mpaka sasa umepita katika misikiti mingapi toka uanze nani hii ya kupita msikiti hadi msikiti kwa ajili ya kuchangisha?
Kama misikiti 10. Lakini ndani ya misikiti 10 hiyo ni misikiti nasema kusema kwamba mitatu ndio niliyopata msaada. Msikiti wa Kigogo 225,000 na msikiti wa Manyema wamenipa 200,000, wamenipa 30,000 kama na tano, 33. Unaona? Na msikiti wa Manzese wametoa shilingi, msikiti wa Manzese wametoa 35,000. Kwa hiyo hela nilipoipata yote nikaikusanya pamoja, kuna baadhi nyingine nikafanya matumizi, nyingine nikaipeleka kule, ndio nikafikia kiwango hiko. Unaona? Lakini hasa hali halisi bwana mkubwa, anateseka sana, napitia changamoto nyingi mno kwa sababu sina kazi. Kazi yangu nimekuwa muda mwingine mtoto analia na huyo hatakiwi kukaa bila kula. Akichelewesha kula ni matatizo. Dawa akiwa hana anavimba hapo alipo. Na ndio maana dawa zake bora zizidi kuliko kupungua. Zikipungua basi. Na ukifika nao hospitali akisema anaumwa, cha kwanza kwenda kutolewa damu. Hilo neno ndio gumu sana kwangu mimi.
Changiwa damu.
Yaani Akatolewe damu.
au yeye kutolewa damu.
Akifika akiwa anaumwa tu kwanza atolewe damu. Sasa hilo tatizo kubwa sana, na hilo sababu bwana, huu mshipa wa sababu nini? Hiyo damu wewe unasema kwamba mwanao anatolewa. Hapana, mwanao maana yake hapo ndo anatetelewa uhai wake.
Kutokana na damu ambayo inavuja.
Anatembea ule mshipa mmoja ufaulu, akiwa anaumwa maana yake ule unamwaga damu. Na hata unauona kabisa unasimama kama anaumwa ule mshipa unasimama wa damu. Kwa hiyo pale wanamtoa damu zile, ina maana zile damu mimi wewe sio nani, lakini pia ndo anamsaidia. Ina maana hapo sasa ndio akishatolewa damu ndio apate matibabu ya kumtibia. Nikamwambia sasa, kwa hiyo sasa zoezi lilokwenda hivyo, kila siku naongea madokta, madokta anambia bwana bado bwana foleni, jana kaenda mwenzangu na mtoto bwana vipi? Ambia bwana kugumu. Kugumu bado na foleni imezidi. Hao watu walikuwa kwenye maodi tupo hawajaisha. Kwa hiyo bwana hapa nilipo hatuna chochote. Hivi kesho huyu atakiwa arudi nyumbani kwanza na watoto, kwa sababu unataka hapa hakuna chochote. Hiyo nauli tupu maana sina. Hivyo hapa nilitoka kwenda kuomba msaada ili anisaidie kama shilingi 10,000 wapate nauli yao kesho aondoke. Aondoke nyumbani, ampeleke yule mtoto mdogo yule. Na kama ikiwezekana kule tukachangiwe chakula kidogo ili turudi hapa tuendelee na gurudumu letu.
Na hiyo operation sasa wameupangia tarehe ngapi ya mwezi upi?
Au operation hapa hawajanipangia, yani maana yake wao wamesema vile watupigia simu, kwa hiyo sasa haieleweki kama siku gani. Yani maana kwa sababu wameniambia wao huyu mtu wa 17. Sasa ndani ya mtu wa 17 maana yake bado, kwa sababu katikati hapa walisimamisha ile zoezi, walikuwa na kurekebisha yale majengo yao kule juu. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza kurekebisha inabidi wachukue wale wale ambao walikuwa na wale foleni zao. Ina maana wakishamaliza ndio watafute kwenye foleni ya watu wa 17. Kwa hiyo ikishafika mtu wa 17 basi ndio watatupigia simu, sisi tunaenda.
Aisee baba, pole sana.
Kwa wale ambao wanatufuatilia popote pale ulipo, pengine kuna mtu hapa ameguswa, anakupateni vipi? Pengine una namba ya simu ya ungeitoa ili iwe ni rahisi, njia rahisi kwa wao kukupata wewe vilivyo kabisa. Na kwa mtu yote ambaye anataka kuchangiwa, namba ya simu ipo hapa. Hii 900,000 na hizi hapa eh?
Hizo hapo.
Okay, ngoja basi nizitaje hizi hapa. Kwa yote ambayo utakuwa umegusa kwa ajili ya kuchangia ndugu zetu hawa ambao wanapitia hali ngumu ya kimaisha, mtoto ndio hivyo anaumwa, anasumbuliwa na moyo. Kwa hiyo nikusii usikize vizuri namba, usije ukakosea na upate kuwasaidia kweli kweli popote ulipo. Namba ambayo unaweza kuwapata wao ni 0742 17 22 55. Narudia tena 0742 17 22 55, na nyingine ni 06 94 03 21 80, 06 94 03 21 80. Na pengine hizi namba sio umesajili kwa jina lipi ili atakaye
Selemani Nyamoga NS.
Selemani
Nyamoga NS.
Selemani Nyamoga NS. Basi sawa baba, tuombe Mungu inshallah watu ambao wanatufuatia wawe na moyo waguswe, ili wapate kumwezesha ndugu yetu apate kufanyia operation na arudi katika hali yake ya kawaida. Na kwa upande umesema unahitaji hawa wasafiri waelekee kijijini Morogoro kwa sababu masuala ya chakula na hapa na pale, pengine ungezungumza tena na watu hapo kusaidia, hata kama wana nauli yoyote wakuchangie shilingi 1000 2,000 isaidie.
Yaani kiasi kwamba hivi sasa hata kama nikipata shilingi 10,000 ili tu apate mwenzangu safari ya kwenda Morogoro kumrudisha kijana na kwenda nyumbani kuangalia chochote cha chakula, kwa sababu hapa tulipo hatuna chakula wala nini. Tumekaa kama maisha yenyewe ya mjini hapa, sisi hatu wageni au wageni hatuyawezi, isipokuwa tunakaa huku kwa shida ya kijana tu. Kijana anapopata matatizo yote, yule mwenye msaada, mwenye kusema kwamba chochote kile atatusaidia, tunashukuru, tunapokea. Umeona? Lakini hivi sasa hatuna chochote, yani hata chakula chenyewe hatuna. Sasa hapa katika majirani wapo, majirani yoyote yule aliyokuwa kaguswa, basi na aguswe na hili, tunaomba msaada. Sisi tuko kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu tokea tulikokuwa tumepitia mpaka hapa tulikofikia bado, kwa sababu hata huko nyumbani hatuna kitu, tushauza mashamba, umeona, tushauza viwanja, hatuna kitanda wala hatuna godoro, tushauza kila kitu nyumbani, kwa sababu huwezi kama una kitu kwa, yani vote tushauza, kwa sababu hapo tumeacha ile sehemu hiyo hapo walipo wao wazee basi. Na ilifikia hatua, maana kufika hatua na mimi hiyo nafasi nilitaka vaje niuze ili kumnafuu kijana wangu, lakini wakasema bwana hapana. Baada ya kuja huku ndio nikaambiwa bwana hapana, usiuze, kwa sababu ukiuza hao wazee itakuwaje sasa? Utakuwa unawapoteza, na utapowapoteza maana utashindwa mwelekeo. Wewe haupo nyumbani, na wewe Mungu anaweza akakupa shani yake, afu matokeo yake utakuwa umeharibu kila kitu. Kwa hiyo pambana hapo hapo, Mungu atakusaidia. Kweli mpaka hapa nipo kwa kumwomba Mungu, lakini sina chochote ndugu yangu. Mwanamke hana nguo, mimi mwenyewe sina nguo. Hapa unavyoniona nimekwisha hapa, sina nguo yani. Hey, lakini naishi kwa sababu natafuta kuokoa roho ya kijana. Roho ya
Haya baba, asante sana kwa kushirikiana nasi, na natumaini watu wataguswa na watawachangia.
Haya, asante.
Okay, kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kutoka mwanzo mpaka sasa ni tamati. Tulikuwa maeneo ya Kigogo na tumekutana na ndugu zetu hawa ambao wana changamoto kubwa sana inayomsumbua kijana wao wa kiume ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo ni kusitu tuwachangie popote ulipo, tuma pesa yako kwa hiyo namba ambayo tumekutajia, na pengine unaona bado ni pesa kubwa sana, unaweza ukatutafuta hata sisi pia Fet Media tukakuleta mpaka huko alipo, au unaweza ukawapigia pia wenyewe kwa namba zao za simu wakueleza wapi wanapatikana, tuwasaidie, aidha ni daktari, aidha wewe chochote au ni yoyote, changia chochote ulichokuwa nacho ili kuwawezesha kutokana na hii hali, maana hapa mjini hawana ndugu na ndugu waliokuwa nao wenyewe hawana msaada, nyumba wanaokaa ndio hii, wanahitaji walipe kodi, wanahitaji kula, wazee vijijini wanawategemea, mashamba, kila kitu wameuza ili ipatikane tula kwa ajili ya mtoto wao, kumnusuru mtoto wao asipate kupata na magonjwa zaidi ya kumwaffect baadaye. Ulikuwa na mimi Paul Anton kutoka hapa Fet.